Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibuni sana katika kituo chetu cha afya cha Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Anayezungumza nanyi ni Padre Frederick Dakshen wa Jimbo Katoliki Moshi, ambaye ni katibu wa kituo hiki cha afya. Napenda kuwakaribisha sana tushirikiane pamoja siku hii ya leo ambapo tuna tukio kubwa la uzinduzi rasmi wa chumba cha upasuaji, wodi ya wagonjwa waliotoka upasuaji au wodi ya upasuaji, pamoja na kitengo cha meno. Kwa haraka haraka niwape tu historia fupi ya kituo chetu cha afya cha Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Kituo hiki cha afya kiko chini ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge, ni mali ya chuo kikuu. Ilianzishwa kama idara ndogo kabisa katika chuo kikuu kwa ajili ya wanafunzi, lakini baadaye ikaonekana kuna uhitaji wa kuwa na hospitali au kituo cha afya. Na hivyo kwa mang'amuzi ya makamu mkuu wa chuo kikuu pamoja na uongozi mzima wakaanza mchakato wa kupata kituo hiki cha afya. Hivyo walianza kama infirmary kule chuoni kwa ajili ya huduma za afya, lakini baadaye ndipo ikahamishiwa katika kituo hiki cha afya cha Chuo Kikuu Mwenge. Na ujenzi ulianza na tukazindua rasmi kituo hiki cha afya mwaka 2018, ambapo tulikuwa na vitengo kadhaa, na baadhi ya vitengo hivyo ni huduma ya wagonjwa wa nje OPD, huduma ya wagonjwa wa ndani IPD ikiwa na uwezo wa kulaza watu 20, huduma ya baba mama na mtoto RCH, huduma ya maabara, huduma ya famasi, lakini pia huduma ya leba, ambapo kwa ajili ya kujifungulia, chumba kwa ajili ya wale wanaokuja wajawazito pa mahali pa kujifungulia, pamoja na wale ambao wameshajifungua. Kwa hiyo tukaendelea na huduma hizi. Mwaka 2019 tukaona tuanze mchakato wa ujenzi wa chumba cha upasuaji. Leo tunazindua rasmi vitengo vitatu: chumba cha upasuaji, wodi ya upasuaji pamoja na kitengo cha meno. Chumba cha upasuaji kutakuwa na upasuaji wa aina zote, lakini kwa namna ya pekee tunaye daktari bingwa wa magonjwa wa ENT, masikio, pua pamoja na koo, na hivyo operesheni zake zitakuwa zinafanyika hapa. Lakini pia tunaye daktari bingwa wa mifupa ambaye anatoka Ujerumani, naye pia atakuwa anatoa huduma hizi katika kituo chetu cha afya na operation nyingine. Lakini zaidi sana wamama wajawazito waliokuwa wanafika hapa na wakaonekana kwamba hawawezi kujifungua kwa njia ya kawaida na wanahitaji operation, basi operation zake zitafanyika hapa pia, zinaitwa C-section, cesarean section. Kwa hiyo tutakuwa na cesarean section kuanzia wakati huu na kuendelea. Tunafungua pia wodi ambayo ina uwezo wa kulaza wagonjwa 24. Kwa hiyo tukijumlisha na vile ambavyo nilivitaja uwezo wa vitanda 20, tutakuwa na vitanda 44. Lakini pia tuna vyumba viwili vya ni private, na hivi vyumba viwili vina uwezo wa vitanda 4. Hivyo ndivyo ambavyo tunavizindua leo, pamoja na idara ya meno. Idara ya meno tutakuwa na kiti cha kisasa, yani kiti cha meno kwa ajili ya huduma hiyo, na tunaye daktari pia wa meno ambaye atakuwa ni wa kudumu, sio wa muda. Tulipoanza kutangaza mwanzoni tulisema ni tutakuwa na daktari wa muda, yani atakuwa anakuja part time, lakini sasa hivi tuna full time atakaye kuwepo muda wote. Kwa hiyo tunawakaribisha wote.
Tunashukuru sana uongozi wa chuo kikuu pamoja na baraza la wadhamini ambao wameendelea kukitunza na kukiendeleza kituo hiki kwa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi, kutoa fedha kwa ajili ya uendeshaji, lakini fedha kwa ajili ya kununua dawa pamoja na vitendanishi na pamoja na vitu vingine ambavyo vinahitajika katika hospitali. Tunawashukuruni na mafanikio yetu yataendelea kidogo kidogo. Matarajio yetu ni kuweka X-ray ambayo kwa kweli inawezekana ikawa ni mapema sana, lakini tunatarajia mwezi wa 10 au 11 tuwe tumefungua kliniki za magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza kama sukari, kisukari, kama shinikizo la damu na mengine kama hayo. Asanteni sana na karibuni tushirikiane pamoja kuendeleza gurudumu hili la kuhudumia ndugu zetu na sisi wenyewe ambao tunadhurika kwa magonjwa na hivyo tunahitaji matibabu.
Karibu kituo cha afya Mwenge Center. Hapa tuko major operating theater. Hapa tuko na timu ya theater. Hapa ni doctor in charge. Hapa tuko na theater nurse. Kwa hiyo tutasambazia kwa haraka haraka kuhusiana na orientation ya hapa, tutafanya kazi gani, kitu kimoja baada ya kingine.
Kwa kuanzia hapa, mnaona huu mstari mwekundu ni kwamba ni mwisho. Ukishaingia huku umebadilisha nguo zako, huruhusi tena kurudi huku na viatu vya theater. Hapa ndio mlango mkuu wa kuingilia. Hapa of course ni mahali ambapo wakati mmefanya operation mnachoka, tunakuwa na kipindi cha kupumzika, ndio tea room, tunapata chai hapo. Hapa nurse station and doctor station for writing the notes after operation. Sawa eh? Na huku ndio changing room ya tunabadilishia nguo wanaume huko, na sehemu ya pili ile ni kubadilisha nguo sehemu ya nurses. Hapa ndio tunaingia sasa kwenye chumba cha upasuaji chenyewe, ndio wagonjwa wanaingia huko wenye matatizo tofauti, tunafanya hizo operation hapa. Karibuni. Sasa kama mnavyoona hapa, hii ndio mashine ya anesthesia yenyewe. Hii ni patient monitor na hii ni mashine kwa ajili ya control wakati mgonjwa amepewa dawa za usingizi amelala, parameta zote zinaonekana hapa. Na unakuta tuna mtaalamu wa dawa za usingizi, kazi yake ni kuwa na monitor mashine wakati dawa zinaenda kwa mgonjwa. Na ukisogea hapa utakuta dawa zake anaweka hapa, ndio tray lake la kuweka dawa zake za usingizi katika kuzihifadhi. Hii ni kwa ajili ya suction machine, unakuta unanyonya secretions, unaweza ukanyonya na damu wakati unafanya operation. Hii vile vile ni kwa ajili ya kuweka vitu vyetu vidogo vidogo kama sutures, kuweka drain na cannulas for the patient. Hii ndio tray yetu na gozi zinakuwa hapa, na hizi ni Cheto forceps kwa ajili ya kuna nini. Tukifika hapa ndio utakuta kuna drapers zetu kwa ajili ya different types za operation. Unaweza kukuta kuna ya operation za kina mama, operation za dental, operation za dental no, operation nyingine simple ama. Na hapa ndio unakuta vifaa kama gloves, utakuta kuna diathermy machine, suction tubes. In general, hili ni kabati la kuhifadhi vifaa vyetu kwa ajili ya sterility of the patient na vifaa vyenyewe kabla hujaanza operation. Sasa tukitoka hapa tunaingia huku. Hiki ni chumba kingine maalum kwa sababu huwezi kuanza operation kabla hujanawa. Kwa hiyo karibuni.
Karibu, hichi ni chumba cha scrubbing area. Ni chumba ambacho ndipo tunasafisha mikono na kuvaa apron kabla ya procedure. Kwa hiyo daktari anapotoka hapo anaingia hapa, anasafisha mikono yake. Tuna vitakasa mikono na vinakausha kwa kutumia umeme, atavaa na apron ndipo arudi kwenye procedure.
Hii taa yetu hapa ni kwa ajili ya kufanyia examination kwenye procedure. Kwa hiyo unaiwasha kuendana na sehemu ambayo unataka kufanya operation, unaimulika direct. Kwenye taa yetu pia tuna uwezo wa kupunguza mwanga, kuongeza mwanga. Pia tuna uwezo wa kufanya iwe kubwa au ndogo kulingana na operation ambayo unaifanya. Kwa hiyo taa yetu inazunguka kila sehemu kama ni operation yoyote, na iko favorable kufanya operation yoyote, haichagui baadhi ya operation.
Uwepo wa chumba kama hiki cha upasuaji kinatusaidia. Kwa mfano, unaweza ukamwona mgonjwa kule kliniki kama mama mjamzito, badala ya kutafuta gari, na unaweza kukuta gari halipo, mkimbize katika hospitali nyingine yenye vifaa kama hivi, tunamfanyia hapa kwa sababu wataalamu wapo, na tutakuwa tunapasua, tunatoa mtoto tumboni kama kawaida bila kuwapeleka kwenye hospitali nyingine. Utakuta zile operation nyingine kama zinazohusu watoto, wanaweza kawa wamemeza punje za mahindi wameweka kwenye pua ama wameweka kwenye masikio, inakuwa rahisi kuzitolea hapa bila kupeleka hospitali nyingine kubwa kama KCMC ama St. Joseph ama Mawenzi. Hiyo itaturahisishia zaidi na kurahisishia wagonjwa bila kupata matatizo ya kupeleka huko. Wengine kuna vile vidole tumbo, ni operation ambayo tunaweza tukafanyia hapa, kwa Kiingereza wanaita appendicectomy. Kwa hiyo tunaweza tukazifanyia hapa bila kusumbua mgonjwa aende hospitali ya mbali, kwa sababu ukishawaona wagonjwa hapa kliniki inakuwa rahisi, badala ya kurifaa wanakuja hapa hapa tunafanya operation. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwetu, hasa hizi operation za kina mama, mtu hategemei ni wakati gani anajifungua. Kwa hiyo anaweza kaja kama kliniki ya kawaida ukakuta mtoto hajakaa vizuri, badala ya kutafuta kumpeleka mbali unamfanyia hapa hapa na unaokoa maisha ya mama na mtoto.